Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV popote ulipo duniani, karibu katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Jibu Uzawadiwe, kipindi kinachokujia moja kwa moja kutoka katika chaneli hii ya Fadhakkir TV. Na kipindi hiki huwa kinafanyika maeneo mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tupo katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam katika kata ya Vijibweni, na hili eneo ambalo nipo ni eneo linaloitwa Darajani, na hapa ni njia panda ya Nunge. Kama unavyoona kuna gari zinakwenda upande huu wa pili na kuna zingine zinatoka upande wa huko. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, swali letu la leo linasema ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba mwanzo? Kitu gani ambacho cha kwanza kukiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jibu letu linasema kitu cha kwanza kukiumba ilikuwa ni kalamu, kisha akaiamrisha iandike makadirio. Mimi na wewe tayari tushajua jibu letu. Je, tuangalie wakazi wa eneo hili, je, wanafahamu? Naam, mpendwa mtazamaji, kama tulivyokuahidi kuwa tunaendelea na kipindi chetu na tutakwenda kuwahoji vijana hapa karibu, kama unavyoona hapo katika bodaboda. Tutakwenda kuwahoji maswali yetu ili tuweze kuwasikiliza wanaweza kujibu swali hili. Jamani, asalamu alaykum. Salam. Bwana naitwa Saidi Hassan kwa Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Abdul Athmani Ponera.
Hey, ndugu yetu, katika channel yetu ya Fadhakkir TV tuna kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Maanake tutakuuliza swali, ukijibu tunakupa zawadi. Na tumeandaa zawadi ya mshiko. Ukijibu tunakupa zawadi, lakini ukishindwa jibu letu hatukupi adhabu, isipokuwa tutaelimishana mwisho wa kipindi. Uko tayari kujibu swali letu?
Yes, nipo tayari.
Swali letu la leo linasema Mwenyezi Mungu katika kuumba vitu kuna kitu cha kwanza ambacho ndo alikiumba. Je, ni kitu gani hicho ambacho cha kwanza kabisa kukiumba?
Kitu cha kwanza hapana, sikifahamu sasa.
Ndugu yetu anasema swali hili alifahamu. Ngoja niendelee kuwahoji hapa ndugu zangu wengine, huenda watalifahamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Yuda Msaliti.
Yuda Msaliti. Ndugu yetu anaitwa Yuda Msaliti. Swali nadhani umelisikia.
Silifahamu kiukweli.
Ndugu yetu Yuda Msaliti anasema yeye alifahamu hilo swali. Ngoja tuendelee kuwahoji wengine, huenda wakalifahamu swali hili. Swali letu linasema Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi, lakini kuna cha kwanza kabisa kukiumba. Je, ni kitu gani ambacho ilikuwa ni mwanzo kabisa amekiumba?
Hilo swali hilo mimi nafikiri ni Adam.
Ndugu yetu anasema ya kwanza kabisa alimuumba Adam. Ndugu yetu jibu sio sahihi. Ngoja tuendelee kuwahoji. Unaitwa nani ndugu yetu?
Naitwa Musa Salum Shebu.
Anaitwa Musa Salum. Ngoja niendelee kuwahoji wengine. Asalamu alaykum.
Wala sababu yale.
Mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shauri Ali.
Shauri Ali, swali umelisikia.
Ndio.
Jibu lako ni nini?
Alianza kuumba mbingu.
Ndugu yetu anasema kitu cha kwanza kuumba aliumba mbingu. Bado hatujaweza kufanikiwa kumpata mshindi. Ndugu yetu lake sio sahihi. Haya, endelea kufuatilia Fadhakkir TV. Ndugu yetu, asalamu alaykum ndugu yetu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yetu, mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Unaitwa nani ndugu yetu?
Mimi naitwa Omari Rashidi.
Aha, ndugu yetu swali umelisikia.
Nimelisikia ila bado kipengele kwa upande wangu.
Kwa upande wako bado ni kipengele. Ndugu zetu, mshiko wa maana leo ukafunga kipindi chako cha bodaboda cha. Ndugu yetu karibu, unaitwa nani ndugu yetu?
Mimi naitwa Shaibu.
Naam, ndugu yetu swali umelisikia. Swali letu linasema kitu cha kwanza kukiumba Mwenyezi Mungu aliumba kitu gani?
Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kukiumba aliumba malaika.
Ndugu yetu anasema aliumba malaika. Ndugu yangu mtazamaji, kama unavyoendelea kufuatilia kipindi hiki na majibu ya ndugu zetu hapa umeyasikia, lakini mpaka sasa bado hatujaweza kupata mtu ambaye ameweza kulijibu jibu la usahihi. Naam, shehe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Kiloke.
Swali letu la leo linasema Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi, lakini kuna kiumbe cha kwanza ambacho alikiumba. Je, ni kiumbe gani?
Kiumbe cha kwanza au kitu
Kitu cha kwanza kukiumba, maana ndio
cha kwanza kuumba karamu.
na ndugu yetu anasema kitu cha kwanza kukiumba ni kalamu. Ndugu yetu kama kawaida, subiri, tumeandaa zawadi kwa mtu subiri usikube zawadi ya kusubiri. Subiri. Haya. Sawa ndugu yetu, naona ana shughuli pale kidogo vizito na tunataka arudi sasa hivi, tutamsubiria. Naam, mpendwa mtazamaji, ngoja tuende katika eneo lake, tufuatilie katika eneo lake. Ngoja tufuate katika biashara yake ili tuweze kumhoji. Naam, ndugu yetu hapa kama kawaida yupo katika kukaanga samaki kama unavyoona, na watu wote mkihitaji samaki kwa eneo hili basi njoni kwa ndugu yetu Ramadhani hapa njia panda ya Nunge. Ndugu yetu bwana, swali lako umepata, jibu lako ni sahihi, na sisi hatuna longolongo, tunakupatia zawadi yako.
Inshallah. Inshallah.
Zawadi yako bwana ni hii. Hebu tunataka uifungue ili watu wasione kwamba tumekupatia kitu ambacho labda bahasha haina kitu chochote.
Shukrani.
Kwanza tusomee hapo juu imeandikwaje?
Fadhakkir.
Fadhakkir TV. Haya, tunataka ufungue tuangalie, je, ionyeshe kwanza kule kwenye kamera tuiangalie ili waione sawa. Haya, tunaomba uifungue ili tuhakikishe, je, kuna zawadi kweli? Tunataka uitoe. Haya, onyeshe sawa. Ndugu yetu kweli amepata zawadi yake kutoka Fadhakkir TV. Sasa unamwambia nini kijana ambaye yupo mtaani bado hataki haifuatilii dini yake?
Mimi na washauri kwanza, na washauri wazazi wawasimamie sana watoto madrasa, kwa sababu ndio mafundisho yetu sisi Waislamu. Kila kitu Mwenyezi Mungu ametupa Nabii Muhammad kwa fundisho kwetu.
Shukrani sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Asanteni na nyie, kazi njema, na Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi, akuzidisheni moyo wa imani.
Shukrani sana. Amin, nawe pia. Shukrani. Alhamdulillah.
Mzima kabisa bwana.
Mzima, vipi hali?
Ah, mambo vipi bwana?
Kwema kabisa.
Ujambo kabisa bwana.
Jambo kabisa.
Naona upo katika mitaa yetu.
Sawa, mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu mzee wetu unaitwa nani?
Mimi Hamis Ahmad Uyai.
Karibu sana katika channel ya Fadhakkir TV. Tuna kipindi chetu kinaitwa Jibu Uzawadiwe.
Ndio.
Tumeandaa maswali, tumeandaa swali, ukilijibu tunakupa zawadi.
Inshallah.
Na zawadi yenyewe ni ya pesa, tumeandaa pesa.
Ndio.
Swali letu la leo linasema, Mwenyezi Mungu katika kuumba vitu ni kitu gani cha kwanza kabisa kukiumba?
Ah, kitu cha kwanza kuumba mpaka saizi au
Kitu cha kwanza kabisa kabla ya kuumbwa vitu vyote kule ulimwenguni, yani kabla ulimwenguni, kitu cha kwanza kabisa alikiumba kitu gani?
mbingu.
Kitu cha kwanza ndugu yetu anasema Mwenyezi Mungu aliumba mbingu.
Mbingu na ardhi.
Aliumba mbingu na ardhi. Mzee wetu, jibu lako sio sahihi, ila jibu letu sisi tutakupatia jibu ni kwamba Mwenyezi Mungu alianza kuumba kalamu.
Aliumba kalamu.
Alianza kuumba kalamu kisha
Kalamu ya ino au ile ya ile tunaandika alifu b t c, unaijua ile?
hiyo kalamu ya kuandikia hiyo
Alifu b t c, si tu ni sisi wino. Wino wa ngisi. Wewe unajua unaandika kwenye ubao alifu b t c.
Sawa sawa mzee.
Sasa hiyo kalamu ipi sasa?
Kalamu ambayo Mwenyezi Mungu anajua aliumba kalamu, lakini ni kalamu ambayo ilikuwa imeandika makadirio ya kila kitu. Kwa hiyo aliumba kalamu, yani peni, ambayo baada ya hapo akaiamrisha kuandika kila kitu ambacho kinatakiwa kuumbwa baada ya hapo.
Ndio. Ndio.
Shukrani sana mzee wetu, na sisi tunakukaribisha katika channel yetu ya Fadhakkir, endelea kuifuatilia.
Inshallah heri. Inapatikana kwenye TV nani, kingamuzi kipi?
Inapatikana katika YouTube, ukipata katika YouTube, Facebook na katika Instagram unaweza kuipata channel yetu.
YouTube. Inshallah heri, inshallah heri.
Shukrani sana kwa kutusikiliza.
Inshallah, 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 inshallah.
Mwenyezi Mungu akufanyie pesa. Mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Adamu Alimita Baizo.
Ndugu yetu anaitwa Adam. Ndugu yetu, katika kipindi chetu cha leo, kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa zawadi kwa mtu ambaye ataweza kujibu swali letu.
Na swali letu la leo linasema Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi, lakini je, ni kitu gani cha kwanza kabisa kukiumba?
Kitu cha kwanza kuumba Mungu si binadamu.
Ndugu yetu anasema kitu cha kwanza kabisa kukiumba ilikuwa ni binadamu. Una uhakika na jibu lako? Ndugu yetu haya, ndugu yetu anasema hana uhakika. Jibu bwana, ndugu yetu, jibu lako sio sahihi. Na sisi tutakupatia jibu sahihi kwa sababu tuna lengo ni kupeana elimu. Jibu letu linasema kitu cha kwanza kukiumba Mwenyezi Mungu aliumba kalamu. Kalamu hii peni unajua ndo alianza kuiumba kisha akaiamrisha kuandika kila kitu. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yetu, ngoja tuendelee kuwahoji ndugu zetu wengine hapa.
Asante.
Haya, karibu. Niko hapa kwa mafundi wataalamu wa kutengeneza pikipiki. Kwa hiyo tutaendelea kuwahoji. Ndugu yetu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Naitwa Haruna.
Harun. Ndugu yetu Haruni, katika channel yetu ya Fadhakkir TV tuna kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Yaani tumeandaa zawadi kwa yule ambaye atapata swali ambalo tumeliandaa kwa siku ya leo. Kwa hiyo swali letu la leo linasema Mwenyezi Mungu katika kuumba vitu vyote ni kitu gani alikiumba cha kwanza kabisa?
Ya kwanza. Kwanza hapo.
Ndugu yetu naona bado hajapata jibu sahihi, lakini hapa nikimuuliza kuhusu pikipiki hapa anaweza akaniambia hivi, katika pikipiki kitu gani muhimu sana yani ambacho ili kisipokuwepo hicho basi pikipiki haiwezi kuwaka?
Hapa kitu muhimu hapa ni injini peke yake.
Kitu muhimu ni engine. Na wewe unaweza bila engine haiwezi kuwaka.
Kaka.
Kwa ndugu yetu anaijua engine vizuri. Bado huku katika upande nini basi anahitaji elimu, na mimi nimeahidi kukupa elimu. Ngoja niendelee kwa hoja afu nitakupatia elimu. Jibu swali lake hilo, jibu ni lipi? Aya. Asalamu alaykum jamani. Vipi hali ndugu yetu?
Nzuri.
Samahani, naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Abdurrahman.
Ndugu yetu anaitwa Abdurrahmani, ni fundi ama ni fundi wa pikipiki. Ukija maeneo haya ya nani njia panda ya Nunge, ukimuona ndugu yetu Abdurrahmani katika ofisi au hapa, basi atakuweza kukurekebishia pikipiki yako vizuri. Ndugu yetu, katika channel yetu ya Fadhakkir TV tumeandaa swali, lakini pia tumeandaa zawadi kwa mtu ambaye atalijibu swali letu. Swali letu la leo linasema Mwenyezi Mungu katika kuumba vitu, kitu gani cha kwanza alikiumba?
Katika vitu alivyoviumba, kitu cha kwanza kiumba. Nifikirie. Hamna swali jingine kwani?
Aha, swali letu la leo ndo hilo bwana. Hilo swali ndo swali letu la leo. Ngoja kwanza tuendelee kuwahoji hapa watu wengine, alafu kisha tukimaliza kama tutapata basi tutawapa elimu bila malipo. Ndugu yetu, mimi naitwa Saidi Hassan, unaitwa nani ndugu yetu?
Na jina naitwa Hamisi.
Ndugu yetu anaitwa Hamisi. Ndugu yetu Hamisi, swali umelisikia?
Yeah.
Unaweza kutupatia jibu?
Jibu bwana, swali hilo gumu kwangu
Ndugu yetu Hamisi anasema hilo swali ni gumu kwake. Lakini hapa mashallah kwenye generator hapa anaweza ukimuuliza kuhusu generator atakuelezea sawa. Tunaweza kutuelezea kidogo kuhusu generator.
sana kidogo.
Sawa, ndugu yetu ni mtaalamu wa mambo ya engine za generator kama unavyomuona amekaa katika generator hapa, na swali letu tumemuuliza bado hajaweza kutupatia jibu, ila ngoja tuendelee hapa na kaka, huenda akatupatia jibu lililokuwa sahihi. Kaka yetu unaitwa nani?
Fanuel Gaspar Athumani.
Ndugu yetu nadhani swali umelisikia, unaweza kutupatia jibu?
Mbingu.
Ndugu yetu Fanuel anasema kitu cha kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu ilikuwa ni mbingu. Mpaka sasa bado hatujaweza kupata mshindi. Ndugu yetu jibu sio sahihi, ila kwa kuwa tayari nishawahoji watu hapa, kuna ndugu yetu hapa dukani hapa anaweza akatujibia swali. Habari kaka?
Salama.
Ndugu yetu, mimi naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Noel Joseph.
Ndugu yetu, swali letu linasema Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi, lakini je, kitu gani alikiumba mwanzo kabisa?
Aliumba vitu vingi.
Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi sana, pamoja na sisi wenyewe tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Je, ni kitu gani cha kwanza kukiumba?
Kitu cha kwanza si ulimwengu, aliumba ulimwengu wote.
Ndugu yetu anatuambia kwamba ni kitu cha kwanza kukiumba ilikuwa ni ulimwengu. Ndugu zangu, mpaka sasa bado hatujaweza kupata jibu kwa sahihi, lakini kwa sababu tumeahidi kwamba wakikosea basi tutawapa elimu bila malipo. Lakini kwa mtu ambaye angeweza kupata jibu letu basi tumeandaa zawadi ya mshiko kidogo kwa mtu ambaye angeweza kupatia hilo swali letu. Jibu letu kwa siku yetu ya leo linasema kitu cha kwanza kabisa kukiumba Mwenyezi Mungu aliumba kalamu ambayo sisi tunaita ni peni. Kwa hiyo aliumba peni kisha akaamrisha iandike vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuumbwa na kila kitu na makadirio yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kuumbwa iliumbwa peni, kisha baada hapo vikafuatia vitu vingine, mbingu, ardhi na nini ndivyo vikafuatia baada yake. Karibuni sana katika channel ya Fadhakkir TV ambayo inapatikana online katika YouTube, lakini pia inapatikana katika Facebook kwa jina la Fadhakkir TV, pia katika Instagram Fadhakkir TV na katika mitandao mingine ya kijamii. Karibuni sana katika channel yetu, endeleeni kufuatilia vipindi vyetu katika hii channel yetu. Shukrani sana na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kazi yenu. Asante. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea kumtafuta mshindi wa pili katika kipindi hiki cha Jibu Zawadio kutoka Fadhakkir TV, na hapa chini naona kuna ndugu yetu katika imani amekaa hapa anapunga upepo. Kwa hiyo ngoja ndugu yetu, assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yako anaitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Idi.
Ndugu yetu Ramadhani, katika channel yetu ya Fadhakkir TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Maana tumeandaa zawadi, lakini pia tumeandaa swali. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ataweza kulijibu swali letu tutaweza kumpa zawadi. Na swali letu la leo si gumu kivile, bali ni jepesi. Linasema Mwenyezi Mungu katika kuumba viumbe ni kiumbe gani ama ni kitu gani ambacho alikiumba mwanzo kabisa?
Kitu gani alichokiumba mwanzo kabisa? Oh. Kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni arshi.
Ndugu yetu anasema kitu cha kwanza kabisa kiumba Mwenyezi Mungu aliumba ni arshi. Nashukuru kwa jibu lako, lakini kwa kipindi chetu cha leo basi jibu hili limekuwa sio sahihi, lakini tumeahidi kwamba ukishindwa basi tutakupa jibu bila malipo. Tutakupa jibu. Kitu cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ambacho alikiumba ilikuwa ni kalamu. Kwa ni kalamu, kisha Mwenyezi Mungu akaiamrisha kalamu iandike makadirio ya kila kitu na iandike kila kitu ambacho kinahitajika kuumbwa, na baada ya hapo ikaendelea kuumbwa vitu vingine.
Okay, naam.
Unampa ushauri gani ndugu Muislamu ambaye yupo mtaani, vijana ambao hawafuatilii vipindi vya dini ama hawafuatilii dini yao na hawataki kujifunza?
Ushauri wangu ni wajitahidi na wajimize kufuatilia vipindi mbalimbali vya dini na pia kujitahidi kufanya ibada mbalimbali ambazo zipo kwa kila siku.
Naam, ndugu yetu anatuacha kwa kutupa usia kwamba tuweze kufuatilia dini yetu na tuweze kufuatilia ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Naam, mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe, na kama unavyoona hapa tumefika kwa Shoe Shine, na kuna watu wapo hapo tutaenda kuwahoji ili waweze kutupatia majibu, tufahamu kama je wanaweza kujibu swali letu hili. Karibu kuwa pamoja nami kipindi chetu hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali ndugu zangu?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Hii ni Fadhakkir TV na tumekuja katika eneo lenu, tuna kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Yaani tumeandaa swali na mtu atakayeweza kulijibu swali letu tumeandaa zawadi. Kwa hiyo swali letu la leo linasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba vitu ni kitu gani cha kwanza kukiumba?
Hapana, kwa mimi kwa haraka haraka siwezi kujibu.
Sawa, naitwa Saidi Hassan kutoka Fadhakkir TV. Ndugu yetu
Naitwa Jafari.
Ndugu yetu Jafaru, swali umelisikia na jibu lake, kitu cha kwanza kukiumba, alikiumba kitu gani?
Nimelisikia. Sinaruhusiwa kufikiria kidogo au sitaki kufikiria?
Kufikiria ni jambo muhimu, lakini tunatoa kwa sababu kipindi kinaendelea. Kwa hiyo tukupe hata sekunde angalau 30. Na tu kama kawaida ametoa ndugu yetu anasema kitu cha kwanza unasema nini?
Ulimwengu.
Ndugu yetu anasema kitu cha kwanza kuumba, Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu, ambayo maana yake tuliumba dunia. Ngoja tuendelee kuhoji mtu mwingine. Naona ndugu yetu pale anasema hapana. Kwa hiyo ndugu yetu, kwa siku yetu ya leo bado hujatupatia jibu sahihi, na sisi tunaahidi kwamba mtu ambaye atakuwa amekosa maana yake tutapeana majibu bila malipo yoyote. Lakini pia kama ungejipatia swali letu basi ungejipatia zawadi ambayo tumeiandaa kwa siku yetu ya leo, lakini kwa sababu umekosa basi tutajibu bila ya malipo. Kitu cha kwanza kukiumba, Mwenyezi Mungu aliumba kalamu. Aliumba kalamu ambayo ni peni. Kwa hiyo akaiamrisha iandike makadirio ya maana, akaiamrisha peni iandike vitu vyote vinavyotakiwa kuumbwa na kila kinatakiwa kuishi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kuumbwa ilikuwa peni. Karibu sana, tuendelee kufuatilia channel ya Fadhakkir TV ambayo inapatikana online moja kwa moja, ambayo utaweza kujipatia vipindi vyetu mbalimbali. Karibu sana ndugu zetu.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir